Wengine hawapendi,
Niongezee hapo.
Elezea.
kuna wengine hawapendi, kuna wengine hawapendi, tunawafahamu hawapendi kunywa dawa.
Mimi
Umenielewa vizuri?
Naelewa, naelewa.
Mwingine yani hata kitendo akiumwa tu, hata japo ni kichwa, panado tu hataki.
Panado.
Sasa naenda kumpa prep sasa, sijui ndo prep, sijui ndo pep, naenda kumpa
Eh, eh,
Na ukweli,
sasa, kwa sababu na mimi ndo naishi naye permanently, tayari ndo mkewe au tayari mimi yule ndo mume wangu tena permanently.
naelewa. Ndo mume. Ehe, unaelewa.
ukweli
Hizo dawa kama ndo za kila siku, mimi na survive vipi kuishi dawa kwa kila siku kwa sababu yake yeye tu? Kwa nini sitafute mzima mwenzangu?
ni ukweli hasa. Asante.
Sawa.
Ni ukweli kwamba hakuna mtu ambaye anayependa kula dawa, kwa sababu hata sisi hapa nafikiria tukiumwa na maradhi hakuna hata mmoja ambaye anamaliza dozi.
Sasa
Akisha kujiona kwamba yuko sawa tu, basi yeye anazibakia anaziweka pembeni, aendelee na maisha.
Moto mdundo. Kabisa.
Sasa tunasema kwamba kuna wale ambao watu wanaotumia dawa, wanatumia dawa vizuri, ndio mpaka wanafikia kiwango kwamba havionekani, haviambukizi kwa kutumia dawa vizuri. Sasa mtu kama yule anakuwa havionekani na anakuwa yuko vizuri. Lakini sasa kwa mfano anataka kwenda yule ambaye anataka kwenda kuoa sasa, pengine labda
apate mwenza.
anataka kupata mwenza, apata mwenza mmoja anakuwa havionekani, haviambukizi. Na tukisema havionekani, haviambukizi, hii ni kwa njia ya kujamiana, si kwamba labda mtu huyu ameshakuwa havionekani, haviambukizi kwamba ndo hana maambukizi moja kwa moja. Hapana, kama wengine wanavyochukulia kwamba yuna ami tena ameshakuwa safe, ameshakuwa salama. Hapana, hajapona bwana. Virusi nakuwa vipi? Lakini kwa njia ya kujamiana, kwa njia ya tendo la ndoa haviambukizi. Sasa na huya swali lako kwamba kuna PEP na PrEP, lazima tujue kwamba kuna PEP na PrEP. PEP ni ule ambayo anaipata yule mtu ambaye amepata exposure ya virusi. Kwa mfano amebakwa, huyu utampatia PEP ili kumkinga yeye asipate maambukizi.
Maambukizi.
Na hiyo inakuwa kwa muda wa siku masaa 72, siku 3. Lakini akisha kupita masaa 72 basi inakuwa haya haina maana tena kumpatia PEP. Lakini sasa kuna hii PrEP. PrEP ni dawa ambazo tunampatia mtu yule ambaye ajikinge na virusi vya ukimwi. Mara nyingi tunampatia huyu ni yule ambaye kama wenza ana mmoja anaishi na virusi,
Mmoja anaishi nao, mmoja hana.
Mwingine hana.
mmoja hana. Yule tunampatia PrEP, dawa za PrEP ili aweze kuishi na vizuri na mwenzake.
Prep.
Na hizi dawa za PrEP hata wale ambao sharpshooter, kuna vijana ambao ni sharpshooter ambao hawawezi kukaa bila ya kufanya matendo ya ndoa, wale pia wanapatiwa hizi dawa za ARV. Sasa vipi utumiaji wake? Unatakiwa utumie dawa hizi ARV siku 7 kabla ya kufanya tendo la ndoa, hizo PrEP.
Hizo prep hizo.